E bwana, mambo vipi mwananchi kutoka visiwani Zanzibar? Tunaripoti kutokea huku kwa kuwa tumefika huku kwa ajili ya michuano ya Kombe la Mapinduzi, tukiendelea kuweka utamaduni wa utalii pamoja na soka, sports and tourism kwa maana michezo pamoja na utalii ndicho ambacho kimetuleta hapa Zanzibar, sehemu pekee ambapo wananchi wana kumbukumbu nzuri za furaha kwa kuwa tumewahi kuchukua ubingwa mara kadhaa hapa katika michuano hii. Ninayo hadithi nzuri ya kukusimulia wewe kuhusiana na wachezaji wetu wa under 20, under 17 ambao wameletwa katika timu hii ya Yanga senior team kwa ajili ya kuipambania, kwa ajili ya kuonyesha vipaji vyao, lakini pia kwa ajili ya kuleta furaha kwa wananchi. Wana habari gani wao? Walijisikiaje kipindi wanachaguliwa kuja kujoin senior team? Walipokeaje taarifa hizi? Wa kwanza kumwambia ni nani baada ya kupokea taarifa hizi? Lakini wanawaambia nini nyinyi wananchi pengine ambao labda hamkuwa na imani sana na wachezaji under 20, labda pengine kutokana na umri wao? Mimi naitwa Watan Abdulaziz. Karibu kuanzia sasa mpaka tamati uweze kuwasikia ndugu zetu wakizungumza.
Kwa majina naitwa Darwesh Rashid Ahmed, ni mchezaji wa under 20 ambaye nimejoin na senior team.
Darwesh, unafahamu vipi kuhusu michuano ya Mapinduzi?
Nachofahamu mimi kuhusu mashindano ya Mapinduzi ni kwamba ni muunganiko wa timu ya Zanzibar na Tanzania Bara, ndio maana tunapata kitu kinachoitwa Mapinduzi.
Okay, ili kusherehekea ama kuadhimisha mapinduzi ya Zanzibar, si ndio?
Naam.
Umejiunga lini na under 20 na unajisikiaje sasa kuwa miongoni mwa kikosi cha senior team kitakachocheza michuano ya Mapinduzi?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni mwaka mmoja nyuma ambao nilijiunga na under 20. Kabla hapo nilikuwa mchezaji wa under 17, nikapandishwa kujoin na under 20, na mwaka huu ndo nimeongezwa na senior team kwa ajili ya mashindano ya Mapinduzi Cup.
Ilikuwaje ukachaguliwa kujiunga na senior team?
Nadhani mtu unachaguliwa na kujiunga kutokana na performance yako ambayo unaonyesha mazoezini na kwenye mechi. Na hisi makocha wameona jambo hilo, ndio maana wamenichagua kujiunga na senior team.
Siku napata taarifa kwamba una join senior team sasa, unaungana na kikosi kuja Zanzibar. Taarifa hizi zilikuwaje? Nani alikwambia? Mapokezi yake yalikuwaje kwako?
Kiukweli kama mchezaji nilijisikia vizuri kwa sababu naenda kujiunga na wakubwa wenzangu. Pindi ambapo nimepigiwa simu na kocha Fred Mbuna, nilijisikia furaha, yani furaha yangu ilikuwa mara mbili yake kwa sababu naenda kupata, kinaona kama naenda kupata kitu kipya kwa makocha wa senior team. Kiukweli nilifurahi sana.
Michuano ya Mapinduzi imekuwa kama daraja kwa wachezaji wengine kutoka kwa maana pale walipo kuelekea sehemu nyingine. Umejipangaje sasa na ulipopata taarifa unajua ni senior team ulifurahi, lakini mipango yako ikoje kama Darwesh?
Nadhani hii ni fursa kwangu kwa sababu ni jambo kubwa sana kuchaguliwa kujiunga na senior team, na malengo yangu mimi ni kucheza, kuonekana, ikiwezekana kocha kama ataniona nafaa basi naweza kubaki na senior team, lakini ni fursa kwangu kuonekana.
Darwesh, unacheza nafasi gani? Ninachokufahamu mimi ni winga, lakini wachezaji hucheza nafasi tofauti tofauti.
Ni kweli nacheza winga, nacheza namba 10 na fullback namba 3.
Sawa. Unamfuatilia nani katika senior team? Mchezaji gani unamfuatilia mpaka unasema yes Darwesh na naweza labda kuwa kama huyu siku moja ama zaidi yake?
Kiukweli bwana mimi namfuatilia Bernard Morrison.
Bernard Morrison, Super Ben.
Yani nafurahi sana, ni uchezaji wake mimi naupenda. Nadhani pia kuna vitu naiga kutokana na yeye. Napenda sana uchezaji wake. Yeah.
Okay, sawa. Wananchi wana matarajio makubwa na wachezaji wa Yanga. Upo sasa hivi kwenye kikosi cha Yanga. Unawaambia nini wananchi?
Wananchi wawe na furaha, nadhani wengine wamekuwa na pressure kutuona sisi under 20 tumekuja huko. Nadhani mpira ni ule ule, mpira ubadiliki na mpira unachezwa hadharani. Kwa hiyo wananchi
Mashabiki wa Yanga.
wananchi na mashabiki wa Yanga watuamini, sisi tumekuja kufanya kazi huko na tunataka ubingwa.
Mwalimu Cedric Kaze atakuwepo kwenye benchi la ufundi. Mwalimu huyu pia ni mkurugenzi wa ufundi wa timu zetu za under 20, under 17 na Yanga Princess.
Pengine umewahi kufanya naye kazi hata mara moja, na ni mwalimu aina gani unamzungumziaje?
Mwalimu Cedric Kaze nishaifanya naye kazi kipindi ambacho niko under 17, nishawahi kujoin na timu kubwa huku kipindi tulienda kufanya, tulikuja hapa hapa Zanzibar kucheza mechi mbili za kirafiki. Nilijoin naye akanifundisha, na nadhani yeye ndo mkurugenzi ambaye ametuchagua sisi under 20 na ametuamini kwamba tunaweza, ndio maana tukaja huku. Kwa kweli ni mwalimu mzuri sana sana sana, nafurahi sana kufundisha.
Darwesh, mimi nikushukuru, nikutakie kila la heri katika mechi ambazo tutakwenda kucheza. Mungu aweze kujibu dua zetu sote, afikishe kile ambacho labda ulikuwa ukikihitaji kwa wakati mrefu.
Amen, amen. Asante, nashukuru, alhamdulillah rabbil alamin.
Asante sana. Mwanangu, unakuaje?
Fresh kama kawa.
Kama kawa, unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Raymond Roland Ntaundimala.
Nafasi gani unacheza?
Mimi nacheza nafasi ya striker, mshambuliaji.
Striker. Sasa mshambuliaji. Nieleze michuano hii ya Mapinduzi unaifahamu vipi wewe? Ni mara ngapi unakuja Zanzibar kucheza Mapinduzi? Ulianza lini kufuatilia michuano ya Mapinduzi?
Kwa mimi kuja kwenye mashindano ya Zanzibar, hii ni mara yangu ya kwanza, na kwa mimi ninavyofahamu kuhusu mashindano ya Zanzibar au Mapinduzi, yani ni timu kutoka bara na zinajoin na timu ya Zanzibar ambayo inatengeneza Mapinduzi.
Sawa. Unaionaje, unaitazamaje michuano hii?
Kwangu mimi naona kama ni fursa ya kwanza kujitangaza kama mimi, na kwa timu yangu kwanza tumechukulia serious, pia tunahitaji ubingwa.
Tunahitaji ubingwa, sawa. Unawaambia nini wananchi? Wengine walikuwa wakidhani we labda pengine wachezaji wa under 20 kwa sababu ya umri labda mdogo wanaweza kukutana na wachezaji wakubwa huku ambao timu nyingine zina wachezaji wakubwa labda kiumri. Wahakikishie labda wananchi, wape labda maneno ya imani kwao, kwa sababu kama walimu wamewaamini basi mna sifa za kukidhi vigezo na kufuatilia ndoto zenu za kuchukua ubingwa kama ambavyo unasema.
Kwa mimi kwanza niwatoe shaka wananchi na mashabiki wa Yanga kwamba tumekuja kwa ajili ya kuwapa furaha na kuwapa ubingwa. Kwa hiyo ile waondoe shaka.
Waondoe shaka. Unacheza nafasi ya striker. Yanga ina mastriker wengi. Senior team sasa hivi hapa Zanzibar pia ipo na mastriker. Lazarus Kambole yupo, Crispin Ngushi yupo, upo pia wewe. Unaionaje changamoto hii kwako? Fursa hii kwako unaionaje?
Kwa mimi naona ni changamoto ya kimpira, na kwa mimi kama mimi napambana ili nipate nafasi ya kucheza, ili nipate kuonyesha.
Una lipi la kuzungumza kuhusiana na fursa hii uliyoipata, nafasi hii ilikuwaje ukachaguliwa kujiunga na senior team?
Kwa mimi ni juhudi zangu tu niseme katika performance yangu uwanjani, na ndo imepelekea mpaka mwalimu Sadik Kaze kuja kunichukua na kujoin kwenye senior team. Kwa hiyo natumaini nitapambania timu yangu Yanga Africans na kuipa ubingwa.
Inshallah. Ilikuwaje ukapata taarifa? Yaani taarifa ulizipokeaje? Nani alikujuza kwamba upo sasa senior team utakwenda Zanzibar?
Kwa mimi nilipokea simu kutoka kwa Fredrick Mbuna. Kwanza nilisikia furaha sana kwa sababu sikutegemea kama nitaenda. Ni hivyo yani nilisikia furaha sana.
Nani wa kwanza kumwambia? Ulipopigiwa simu wewe ukampigia nani?
Mimi nilipopigiwa simu kwanza kumwambia, nilimwambia father yangu anaitwa Pro Mkude. Nilimwambia, na toka hapo nikaenda kumwambia mama yangu, familia yangu kwa ujumla. Ndio hivyo.
Ukiona timu ambazo tunakwenda kushindana nazo, unaona nafasi yoyote kwenda kufanya vizuri? Unajiona wapi wewe baada ya michuano hii ya Mapinduzi?
Kwa mimi najiona kwanza kwa timu ambazo zimekuja na sisi Yanga, Yanga pia ni timu kubwa. Kwa hiyo mimi naona ni kabisa tutaenda kufanya vizuri na kuchukua ubingwa.
Nikushukuru, nikutakia kila la heri.
Shukrani.
Asante. Yes, hicho ndicho ambacho tumejaliwa siku ya leo. Nikutakia utazamaji mwema wa video zingine. Sisi tunadhaminiwa na SportPesa, Afya Drinks pamoja na GSM Fashion na GSM Max. Kwa heri.